Bwana asifiwe. Shalom, shalom. Tunakukaribisha wewe ambaye unaungana pamoja nasi kwa wakati huu. Hapa ni Lango la Baraka, Mbezi Mwisho, Mbezi Louis au Mbezi ya Magufuli. Kanisa Lango la Baraka, tukiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Tukukaribisha kwa moyo wa upendo kabisa na kwa moyo wa unyenyekevu katika vipindi vyetu vya mfululizo vya unabii wa taifa na kimataifa. Hivi ni vipindi ambavyo tunavyo kila mwanzo wa mwezi unapoanza, ili wewe kwa sehemu yako, wewe kwa maisha yako, wewe kwa taifa lako ujue ni kitu gani hasa ambacho kipo kinaonekana, kinatokea, kile kitu ambacho kinapaswa kukiombea ili kiweze kuzuilika, basi upate nafasi hiyo ya kukiombea na Mungu apate kutunusuru katika hilo janga. Lakini katika taarifa njema, lile jambo la baraka linalokujia uwe na taarifa nalo, ama kama ni jambo la tahadhari, basi uwe muangalifu mno katika njia zako. Pamoja nawe uko nami mtangazaji wako, naitwa Peter Ntake, nikiwa pamoja na Nabii wa Ishara Tanzania. Wasalimie watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wote ambao mnatufuatilia toka Tanzania na mataifa ya nje ya Tanzania na mlioko mbali kabisa kule ya Afrika.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuipenda channel hii ya Nabii wa Ishara Tanzania, Facebook, YouTube na maeneo mengine ambako umekuwa ukitufuatilia. Nisiache kuwabariki wote ambao mnachangia kwa fedha zenu huduma ya Nabii wa Ishara Tanzania ili kazi ziendelee kwenda vizuri. Mungu awape baraka za kuwa kichwa na wala si mkia, na Mungu awafanye kuwa na baraka za ufalme na wala si za utumwa. Mbarikiwe sana wote ambao mnachangia madhabahu kila mwezi, na zaidi ya yote nikaribishe pia kama upo na ungependa kuwa unachangia madhabahu hii ili upate taarifa zako kila mwezi na upate maelekezo yatakayokuokoa kuingia kwenye hatari kila mwezi, kama hawa wengine ambao wako kwenye group la WhatsApp, na kukaribisha na wewe uje upate taratibu chochote ambacho utakuwa nacho kwenye kuchangia ambacho ni kila mwezi, kitakupa kuweza kuepuka mambo mengi sana ya hatari ambayo wengine huwa yanawapata. Nadhani niwakaribishe rasmi kwenye kipindi kama mlivyokaribishwa na mtangazaji wa zamu.
Kwa faida yako wewe ambaye huenda ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, tumesema kwa utangulizi hapo awali kwamba hivi ni vipindi ambavyo vinakuwepo kila mwanzo wa mwezi, na kwa faida tu kwa uchache, wewe ambao ulipitwa katika unabii wa mwezi wa tano, kwa maana mwezi uliotangulia, nabii alieleza kwa wazi, tukienda kwa haraka haraka, alieleza kwa wazi kuhusiana na mambo ya upepo wa dhoruba, kwa maana ya kimbunga kilitajwa kwa wazi, mambo ya ajali yalielezwa, na kwenye mikoa ambayo ilionekana kwa wingi ajali itakuwa inazunguka katika mikoa hiyo au katika mahali hapo.
Yes.
Mijadala na maandamano tumeshuhudia. Kulikuwa na mjadala wa kitaifa kabisa wa vijana ulifanyika Dodoma, na mijadala ile ambayo imezoeleka ambayo inaelezea mambo mbalimbali ambacho inaenda kwa maarufu kama kigoda cha Mwalimu Nyerere iliyofanyika hapa Dar es Salaam.
Yes. Yes.
Mataifa kimataifa alitoa unabii kuhusiana na mataifa mbalimbali, lakini kiupekee aligusia mataifa yenye herufi ya I na R kwamba kutatokea matukio ya ghafla, na tumeshuhudia taifa la Iran
Yes. I na R. Yes, nakumbuka. Ya ghafla huko Iran, ajali ya rais wao,
ambayo imepoteza rais wao ambaye aliambatana na waziri nadhani ni wa ulinzi na usalama kama sijakosea, na maafisa wa juu kabisa wa ngazi wa jeshi wa taifa hilo ambalo mpaka sasa hivi wapo kwenye msiba na wanaomboleza.
rais kaondoka. Yes. Na kwa kweli watu wanatakiwa wawe makini sana. Unajua, wakati ninaposema zile herufi watu wanafikiri nasema tu, kumbe pale ndio nawapa fumbo ambalo la jambo litakalotokea litahusu hivyo. Kwa hiyo muwe makini sana napotoa ule unabii, muwe makini sana. Yaani msifikiri tu ni mambo tu ya kawaida ya kuongea tu, ni mambo ya halisi kabisa. Kuna mengi nimefuatilia niliyoyasema, ikiwemo masuala ya Masuala ya mikoa niliyoitaja na nilitaja na baadhi yake na herufi pia.
Yeah.
Nimeshuhudia mwezi wa 5 nilizungumza kwamba makusanyiko na si makusanyiko tu, kutatokea mambo yatakayoleta hasara. Nimeshuhudia kuna gari ya Shabibi imepata ajali, na niligusia maeneo yenye majina S na yenyewe yata experience ajali. Bahati mbaya tena basi lenye jina S na lenyewe lika experience ajali. Na ni mengi hatuwezi kuyafuatilia, mara nyingi hatuwezi kuyafuatilia tu, ila nenda kwenye peji utakutana nayo yote niliyosema, alafu fuatilia taarifa za mwezi uliopita, utaelewa kwamba kile ambacho tunasema ni unabii, sio tu maneno ya kawaida. Na kama ingekuwa maneno ya kawaida, mimi nisingerudi rudi hapa kila mwezi, kwa sababu nayaona yanatokea, ndio maana narudi kila mwezi. Amen. Mambo ya kimbunga nafikiri wanafahamu.
Haya,
Niliposema siku ile na taarifa zikatoka.
yeah.
Baada ya kutoka taarifa kweli kilikuja. Na nilisema kitakuja, yes, kabisa.
Na kimeleta madhara makubwa mikoa ya Mtwara, Lindi, ya imeleta pwani hii ya bahari ya Hindi kwa sehemu kubwa umepata ya.
Yes. Na nilisema hivyo. Nakumbuka nilisema itafuata pwani, kitafuata pwani ya bahari ya Hindi na kinaweza kaenda mpaka mbali.
Naam.
Na ni kweli ilivyokuwa. Kimeenda mpaka mbali sehemu nyingine. Lakini pia nilisema kitaambatana na mvua, na nikasema kama mvua hiyo ikiamua kuwa mvua, mafuriko yake yatakuwa makubwa. Sasa Mungu alichokifanya, haikutokea mafuriko makubwa. Ndio maana nikasema kama, kwa sababu ilikuja na upepo, upepo uliondoa mawingu yale mazito. Yaani kwa mwezi uliopita Mungu alituepusha na mambo mengine. Upepo kweli ulikuja ukaleta matatizo, ila pale Mungu alituepusha na mvua moja mbaya sana. Kwa sababu ni mvua kubwa, ingekuwa kubwa kama isingekuja na ule upepo wa nani ambao nilisema utakuwepo upepo mkali ambao wenyewe wanasema ni waliita ni kimbunga.
Yeah.
Kimbunga nini?
Kimbunga Hidaya.
Kimbunga Hidaya.
Na
Yes. Kwa hiyo ni kama hivyo, endelea kufuatilia ili kwamba uweze kupata mambo ya kweli yanayotokea kupitia madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Huu ni mwaka karibu wa 5 wa 6 na kazi inaendelea. Unaweza ukaendelea.
tunaweza tukaendelea sasa kwenye unabii wa mwezi huu wa sita tulionao.
Okay.
Tuanzie taifa letu pendwa kabisa la Tanzania.
Kwa haraka sana, nisingependa nikupotezee muda, mambo ambayo Mungu amenionyesha wazi tu kabla ya mwezi. Mimi wanayaona kabla ya mwezi kufika, alafu nayaweka rekodi kumbukumbu. Mwezi huu tuko katika majira ya kinabii, ili taifa liko kwenye majira ya kinabii. Majira yake ya kinabii yanakaa 8/24/02. Sasa hiyo ni namba ya kinabii sasa. 8/24/02 ndio inavyosomeka, 8/24/02. Hayo ni mambo ya kinabii. Sasa roho gani zinasimama hapo ambazo nimeona? Kwanza kuna msiba wa mtu mwenye heshima ambaye hata akiwa kiongozi ni sawa. Kuna msiba wa lazima kutokea mwezi huu, ni lazima. Yaani mwezi huu Tanzania kuomboleza ni lazima na itakuwa ni ghafla. Narudia tena nisisitize, maana lile jambo kubwa ndio ninalolisema kwa kusisitiza. Kwa mwezi huu sio vikao tena kama mwezi uliopita. Mwezi huu ni msiba wa ghafla kutokea kuomboleza kwa nchi. Unaweza ukahusu kundi la watu ama ukahusu mtu ambaye ana jina ama kiongozi. Ieleweke hivyo. Kuna uharibifu wa mali mwezi huu. Mwezi huu kuna magombano, yani mashindano, kutakuwa kuna mashindano baina ya makundi fulani ya kijamii, alafu kutakuwa kuna mashtaka yana trendi. Kuna mashtaka yatakuwa yana trendi, sijui mashtaka ya kuhusu nini, lakini ni mashtaka inaweza kahusu viongozi ama inaweza kahusu chochote, lakini nimeona tu mashtaka watu wakishtakiana. Alafu mkuu wa nchi atakuwa na kikao muhimu na watendaji wake juu ya hali ya mambo ya nchi. Kumbuka nasema hivi, sijasikia taarifa yoyote. Sijasikia taarifa yoyote, lakini mwezi huo mkuu wa nchi atakuwa na kikao maalum.
Hiyo yote.
Lingine, mwezi huo mkuu wa nchi atakuwa katika mazingira ya kama utulivu ama ya kujisikia atulie, apate utulivu kidogo. Lakini kutakuwa kuna jambo la kifamilia kwa mkuu wa nchi ambalo atakuwa analishughulikia, ambalo jambo hilo linaweza pia likagusa masuala ya kuuguza, yaani kama vile kuna mgonjwa hivi. Mkuu wa nchi, waombaji mnaomwombea rais, Ombeeni dhidi ya wagonjwa wanaomzunguka wagonjwa na mambo ya vikao atakaokuwa anashughulikia nayo ili yaendeje, na huo msiba ambao unaweza ukamfanya ashughulike, yani ajishughulishe yeye, kwa sababu anaonekana atakuwa kwenye kusanyiko pia kwa ajili ya mambo ya dhoruba na mengineyo. Sasa dhoruba huwa inahusisha msiba na huwa inahusisha hasara ambayo imetokea. Kuna mambo yatakayogusa vyombo vya ulinzi na usalama mwezi huu, yaani masuala ya ulinzi na usalama, yaani ikitokea mapambano ya kisilaha ama masuala ya mashtaka yatakayoshughulisha polisi na watu wa usalama mwezi huu yanakwenda kutokea. Zanzibar wao watakuwa na jambo la ghafla, lakini watakuwa na neema. Kutakuwa na neema, lakini kutakuwa na jambo la ghafla na kutakuwa na masuala ya mashtaka. Mashtaka yani kama vile kushughulikia swala fulani la kisheria kwenye nchi yao. Kenya wawe makini na ulinzi wa rais wao, kwa sababu atakuwa ana hatari kwenye safari zake na atakuwa ana hatari kwenye afya yake. Yaani Ruto, Rais Ruto atakuwa ana hatari kwenye safari zake, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu huyu, watu wanasikilizaga na wanamwambia ili awe makini. Yule ni mtu wa Mungu, anajua kuhusu mambo ya Mungu. Yaani yeye atakuwa kwenye hatari mbaya kwenye safari zake na atakuwa kwenye hatari mbaya kwenye afya yake. Kwa hiyo sehemu hizi mbili zote atakuwa kwenye hatari. Mwezi huo atakoseshwa amani pia, kwa sababu kuna tukio la msiba litatokea kwenye nchi yake Ruto, na pengine linaweza likamgusa yeye pia kama kiongozi. Tusishangae, kwa sababu kuna msiba utatokea kwao Kenya, huko Kenya, lakini kuna mambo yatakayomhusu yeye, ulinzi wake yeye na kiafya. Nisirudie sana. Labda twende habari zingine. Mimi nimeshamaliza Uganda, sioni sababu ya kuzungumza sana. Ni masuala tu nikiangalia ni masuala ya kiuongozi ndio naonekana yatakuwa na tabu tabu kwenye uongozi Uganda.
Tukiachana na eneo letu la Afrika Mashariki, kuna nchi kadhaa, kwa mfano ndani ya Afrika kuna zingine zipo kwenye uchaguzi, zingine zipo kwenye kampeni, zingine zishafanya uchaguzi, matokeo bado hayajatangazwa.
Ndio. Sawa. Okay. Sawa sawa, nimekuelewa.
Ama kama kuna taifa lolote ambalo kuna taifa ya muhimu kwa taifa hilo kujua. Karibu.
Labda uchaguzi kama nimesikia ni Afrika Kusini wako kwenye uchaguzi sasa.
Wamefanya uchaguzi ya hivi karibuni,
Lakini kama wametoa matokeo sina haja ya kusema.
bado matokeo
Leo ni tarehe ngapi? Tuwaambie watu kabisa, leo ni tarehe
leo tarehe 31 mwezi wa 5 ya
mwezi wa 5, kesho ndio mwezi wa 6 tunapotoa hii video. Ili unajua tumeona tuwai kwa sababu yale mambo ya kimbunga nilitabiri siku ile, alafu jioni yake taarifa tena zinatoka.
na
Kwa hiyo mtu anaweza akasema labda nimeona, lakini si kweli, si kweli. Mimi ni mtu na kila mwezi ninayoona ndio ninayosema. Kwa habari ya rais wao nafikiri anaitwa, jina lake linaanza na C, Cecil.
yeah.
Yeye kwa mwaka huu ni mwaka ambao alikuwa anafika mwisho, anakataliwa, yani amechoka. Anakataliwa katika ulimwengu wa roho, anakataliwa, lakini anarejeshwa tena. Anarejeshwa, yani anaonekana ana neema ya urejesho, na kwa mwezi huu wa 6 ndio majira yake tena ya urejesho. Yaani mwaka wake ni wa urejesho na mwezi wa 6 ni wa urejesho. Sijui amepanga kwa makusudi huo mwezi, hata sielewi. Ila yeye mwenyewe kwa mwaka huu taifa lake lenyewe, not taifa lake, yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kwa mwezi wa 6 jumla ya hesabu yake ni mtu anayekataliwa. Yaani kura zinamkataa, nyingi zinamkataa. Sasa nilichokiona ni kuwa hata nilikuwa na tafakari katika roho, kama zinamkataa, je, atafeli? Nikaona kwamba anaonekana atashinda, lakini kushinda kwake ni kwa kukataliwa. Ndio hapa nikaandika hivyo hivyo, anashinda kwa kukataliwa. Kwa hiyo anashinda kwa kukataliwa, maana yake ina maana kuna mbinu tu zitafanyika ili ashinde, au tuangalie taifa lao. Taifa lao mwezi huu wanapofanya kura ni mwezi wa ndoa. Yaani taifa lao linaonekana, taifa lao viongozi wa hilo taifa wanafunga ndoa. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba sijajua sheria zao. Kama sheria zao zinaruhusu mseto, wanaweza wakajikuta wanaoingia kwenye mseto mwezi huu.
Kwa nilivyofuatilia kuna namna mbili. Mmoja anasema inaonekana mshindi au mshindi anayetakiwa kutangazwa lazima aanzie 50% na kuendelea, ambazo kwa mtiririko wa sasa hivi anaongoza kwa asilimia 40 na kitu.
Sawa. Yeye.
Ehe, kwa kura ambazo zimeshahesabiwa.
Okay. Okay.
Anayemfuatia ana 20 na kitu.